Ndugu wananchi, nimefurahi sana kuwa nanyi hapa Namtumbo leo kushuhudia na kuzindua kiwanda hiki cha majaribio cha uchenjuaji wa madini ya urani. Niseme wazi kuwa moyo wangu umejaa furaha, matumaini na imani thabiti kuwa Tanzania inapiga hatua nyingine muhimu katika safari yetu ya kujenga uchumi wa kisasa unaotegemea maarifa, teknolojia na rasilimali za ndani. Niongeze kusema kuwa leo ni siku ya kihistoria kwa nchi yetu. Mradi tuliousubiri siku nyingi, miaka mingi, leo tumekuja kuuzindua. Leo pia ni siku ya ushindi wa juhudi za miaka mingi za kutafuta njia sahihi, salama na zenye manufaa kwa taifa katika kutumia rasilimali tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu, hususan madini haya ya urani. Wana Namtumbo na Watanzania, tuhongere sana. Ndugu wananchi, madini ya urani ni kati ya madini ya kimkakati duniani yanayotumika katika kuzalisha au uzalishaji wa nishati ya nyuklia, tiba za saratani na tafiti za kisayansi za hali ya juu. Tanzania ni miongoni mwa nchi chache kama mlivyosikia hapa ndani ya bara la Afrika zilizobarikiwa kuwa na akiba ya madini ya urani, na taarifa za kitaalamu zinaonyesha kuwa maeneo ya Mto Mkwiji ambako hapa Namtumbo ni sehemu yake yana uwezo wa kuzalisha madini haya kwa tani 300,000 kwa mwaka kama tulivyomsikia rais wa kampuni hii alivyosema. Hii ni hazina kubwa yenye thamani kiuchumi, kisayansi na kimkakati. Tanzania kupitia mradi huu inajiweka katika nafasi ya kuwa kitovu cha utafiti na uchakataji wa urani kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Inasemekana ndani ya bara la Afrika kunashikiliwa karibu 20% ya hifadhi ya urani duniani, lakini ni asilimia ndogo tu inayochakatwa ndani ya bara letu. Sasa kuzinduliwa kwa mradi huu kunaifanya Tanzania kuchangia katika uchakataji na uongezaji thamani wa rasilimali zake ndani ya nchi, ndani ya bara la Afrika.